Tumefanikiwa kuunda nyenzo za udhibiti. Nyenzo hizi ni pamoja na kanuni na miongozo mbalimbali ili ziweze kuongoza utendaji kazi na jinsi ya kubehave katika sekta yetu ya usafiri kwa njia ya maji. Sasa mnaweza ukaona jitihada zilizofanyika katika kutengeneza kanuni na sheria mbalimbali, na yenyewe pia ukiangalia trend hii ni increasing trend, kwamba zimekuwa zikiongezeka, kwamba tunajitahidi kugundua maeneo ambayo yana mapungufu na kuyatengenezea utaratibu siku zote. Lengo ni kwamba sekta yetu ya usafiri kwa njia ya maji iweze kuwa salama. Lakini pia tumeongeza idadi ya watoa huduma wanaodhibitiwa na TASAC, kwa maana ya idadi ya leseni na vyeti vya usajili vilivyotolewa. Mtakumbuka kwamba wakati nikielezea majukumu nilisema kwamba mojawapo ni kutoa leseni na pia kusajili meli zilizoko za ndani na za nje. Idadi ya leseni hapa inaonesha hii hapa, na zenyewe zimekuwa zikiongezeka na vyeti vya usajili tunavyovitoa pia vinaongezeka. Siku zote tunapotaja mafanikio haya ukumbuke kwamba hapa kuna mapato ya serikali yanaingia pia. Sasa tunaposajili ziko fee za kusajili, za kutoa leseni, lakini pia muone kwamba pia na utaalamu wa watu sasa unaongezeka, wataalamu wanazidi kuwa wengi, wana create interest kwenda kuhudumia katika sekta yetu ya usafiri kwa njia ya maji. Lakini tumefanikiwa kuongeza idadi ya vyeti vya mabaharia waliokidhi masharti. Nadhani mnaona jinsi ilivyo shoot mpaka kufikia 21, 22, vinazidi kuongezeka. Kwa hiyo ina maana pia hata awareness miongoni mwa umma kuweza kutumia fursa zilizopo katika usafiri kwa njia ya maji na yenyewe inaongezeka, watu wanakuwa more interested kadiri tunavyokwenda mbele. Yote hayo ni mafanikio, na mafanikio naomba miaone vizuri sana. Kama tunatoka hapa kwenda hapa katika kipindi hiki, nadhani pia ni kitu cha kujivunia. Lakini pia tumefanikiwa kuongeza idadi ya leseni za vyombo vidogo. Ya vyombo vina aina zake, lakini hata vyombo vidogo ambao tulitarajia awareness yao ni ndogo, kwa hiyo wasipende kutafuta leseni, labda waoperate tu bila utaratibu, na wenyewe wanakuja juu baada ya kupata awareness, kama unavyoona hii trend kwamba inaongezeka. Kwa hiyo watu wengi sasa wana comply, wanakuja wenyewe wanaomba leseni kukata badala ya kufanya kazi kinyemela. Hayo ni mafanikio kwa upande wetu, kwa sababu ndio jukumu letu la msingi. Lakini tumefanikiwa kuongeza idadi ya kaguzi za meli za kigeni pia. Kwenye majukumu yetu katika mambo ya usalama, ulinzi wa mazingira, tulieleza kwamba tunakagua meli za ndani na za nje. Sasa kupitia slide hii naomba muone jinsi ambavyo tumekuwa tukiongeza kadri tunapokuwa na capacity, basi na idadi ya kaguzi zinaongezeka. Kaguzi hizi zina faida nyingi, lakini kubwa sana ni kuhakikisha usalama, kwa sababu kama vyombo vinakuja tutavikagua vizuri, alafu vikitoka katika bandari zetu zikapata hitilafu ambayo inaelezeka, itaonekana kwamba hatukuwa makini katika ukaguzi. Kwa hiyo tunakagua, tunatoa taarifa ambazo zinaheshimiwa hata katika bandari zinazofuata ambako meli ile inaenda, tunaita kwenye next ports of call. Lakini tumefanikiwa kuongezeka kwa mchango katika mfuko mkuu wa serikali. Hii naomba muiangalie vizuri sana. Ni taasisi changa, imeanza kama miaka 5 iliyopita, lakini naomba muone hii trend ya uchangiaji katika mfuko mkuu wa serikali. Nadhani msajili wa hazina ni shahidi mkubwa sana katika hili. Basi angalia, tumetoka bilioni 9, lakini sasa tunazungumzia kwenye 43. Kwa ukiangalia ni ongezeko pia na lenyewe ni kubwa. Ni kama skyrocketing. Imeenda kubwa sana, ni kuchangia katika mfuko wa serikali. Lakini pamoja na hayo yote pia tuna mafanikio mengine ikiwemo kuimarisha udhibiti wa huduma za bandari baada ya urasimishaji wa maeneo 20. Nakumbuka kuna kitu kinaitwa bandari zisizo rasmi, wanasema mtaani bandari bubu. Sasa hizi kwa upande wa shughuli yetu tunayoifanya kudhibiti usafiri kwa njia ya maji, kwetu ni mwiba mbaya sana bandari bubu, kwa sababu kupitia bandari hizi Usalama wa watu, usalama wa vyombo unawekwa rehani, lakini pia hata usalama wa mazingira yetu, kwa sababu katika bandari hizo rasmi hakuna utawala unaoeleweka, hakuna taratibu za kiforodha, hakuna ofisi ya serikali ya udhibiti wa aina yoyote. Watu wanafanya biashara kiholela, ambapo sasa tusipokuwa makini inaweza ikasababisha ikawa ni njia ya wahamiaji haramu, lakini pia ukawa ni uchochoro wa kuingiza bidhaa ambazo ziko chini ya viwango au bidhaa hatarishi, hata zile ambazo zinakatazwa kwa mujibu wa sheria zetu. Kwa hiyo tupo katika kushirikiana na taasisi zingine ili kuangalia zile zinazoweza kurasimishwa tukazirasimishwa, ili taasisi za serikali ziwepo, kuwe na udhibiti wa aina zote ili kupunguza madhara ambayo nimeyaeleza hapo. Katika kufanya hili tunashirikiana na taasisi mbalimbali, lakini sisi kama vinara wa usafiri kwa njia ya maji, basi na sisi tuko katika jukumu hilo. Lakini tunaendelea kusimamia utekelezaji wa mikataba, itifaki na miongozo mbalimbali kama nilivyoeleza kule mwanzo kwamba sisi tunafanya biashara za kimataifa, basi tupo katika kutekeleza matakwa, mikataba tuliyoiridhia ya kimataifa pia. Mafanikio mengine ni pamoja na kuzuia na kupambana na umwagikaji wa mafuta baharini. Tunafahamu umwagikaji wa mafuta bandarini unaweza ukaleta madhara mengi yakaathiri hata usafiri kwa njia ya maji, kwa maana navigation, lakini pia yana uwezo wa kuathiri viumbe hai. Na sisi tumesema kwamba kazi yetu mojawapo ni kutunza, kudhibiti uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo kazi hii pia tumefanikiwa, na mtakumbuka kwamba hatujaripoti hata tukio moja kubwa la oil spill baharini. Ni kwa sababu ya kanuni zilizopo, lakini pia na kufuatiliaji compliance ya watumiaji wa usafiri kwa njia ya maji na kuwawekea kanuni na sheria mbalimbali. Lakini tumefanikiwa kupata hati safi za ukaguzi wa hesabu kutoka kwa mdhibiti mkaguzi mkuu wa serikali kwa miaka mitatu mfululizo. Lakini pia tumepata tuzo ya mshindi wa kwanza katika masuala ya mashirika ya umma kuandaa hesabu za fedha inayotolewa na NBAA. Lakini TASAC hiyo hiyo imefanikiwa kupata cheti cha ubora cha mifumo ISO hiyo 9001 ya 2015. Hii inatokana na ubora wa huduma, na tukumbuke kwamba wanaotoa hivi vyeti ni mashirika ya kimataifa. Baada ya kufanya ukaguzi na kujiridhisha na viwango vya huduma, basi wanatoa hicho cheti. Sasa TASAC tumefanikiwa kupata cheti hicho. Mafanikio mengine ni kuwa miongoni mwa taasisi 10 bora Tanzania kwa mwaka wa fedha 2021 baada ya ukaguzi uliofanywa na PPRA. Basi katika 10 bora pia na shirika la wakala wa meli Tanzania lipo. Lakini TASAC haifanyi kazi peke yake, inawategemea pia wadau wengine kuungana kwa pamoja ili kuweza kuendesha gurudumu hili na kuhakikisha kwamba mazingira ya usafiri kwa njia ya maji yanakuwa salama. Basi tumefanikiwa kuwajengea uwezo maafisa 42 kutoka taasisi mbalimbali za serikali kuhusu uratibu wa utekelezaji wa mpango wa kitaifa wa dharura wa kukabiliana na umwagikaji wa mafuta baharini. Kwa hiyo hapa kuna mazoezi mbalimbali, tunashirikisha taasisi mbalimbali wakiwemo pia wenzetu wa Navy na taasisi nyingine. Tunafanya mazoezi kwa pamoja katika kujiweka tayari na matukio kama hayo yanapoweza kutokea. Lakini tumefanikiwa kufanya sensa ya vyombo vidogo vya usafiri majini ili kufahamu kwamba tuna vyombo vingapi na vya kategori gani, na sensa hiyo imeonyesha kwamba asilimia 88 ni vile vyombo vyenye urefu wa mita 4 na kwenda juu. Kwa hiyo ni vyombo vingi. Hivi vingine asilimia iliyobakia kama 12 ni vyombo ambavyo viko chini ya hapo. Kwa hiyo angalau tumepata wazo, tunajua vyombo vinaendelea kutengenezwa na vingine vinaharibika, vinafutwa, lakini angalau inatupa idea kwamba tuna volume hiyo ya vyombo, na tutaendelea kufanya updates za sensa hizo ili zitusaidie katika kuandaa mipango mbalimbali ya kuweza kuboresha sekta yetu ya usafiri kwa njia ya maji.
Mtu wa kushukuriwa zaidi ni msajili wa hazina, maana TASAC waliowasilisha kwetu walikuwa nayo juzi, jana na hata kesho watakuwa nayo, lakini hatukupata kujua kuwa wameongeza makusanyo mpaka kufikia bilioni 43. Kwa hiyo hii inadhihirisha kwamba kumbe msajili wa hazina alikuwa sahihi kabisa aliposema kwamba wakutane na wahariri, wakutane na waandishi wa habari ili kueleza kinachofanyika. Lakini pia vikao vyetu hivi ni vya njia mbili. Tunapokea, tunauliza maswali na pia tunatoa mrejesho. Lakini vinginevyo tuwashukuru kwa hatua kubwa mlioipiga, kwa wasilisho zuri mlilolifanya. Kwa kweli sisi tunashukuru tumepata fursa ya kufahamiana na wakurugenzi wa TASAC na pengine hata wao wamepata fursa ya kutuona, maana wakati mwingine hatufahamiani, hatuonani, tunalaumiana, hatujui kama lawama zinafika au la. Kwa hiyo kwa hili linalofanyika ni jambo jema sana na imesaidia. Hata Mzee Salim ameweza kupanda boti kutoka Zanzibar kuja hapa. Yaani sasa hivi angekuwa yupo anacheza bao sasa hivi. Jabiri. Yaani Jabiri hapa sasa hivi angekuwa anaomboleza sana kipigo cha jana, lakini angalau sasa kwa kuja hapa tumemfuta machozi. Kwa kweli ninashukuru sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.